Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amezidi kupanda viwango vya WBO. Mwakinyo ameendelea kupanda viwango vya dunia vya WBO kwenye uzani wa kati baada ya ushindi wa technical knockout raundi ya pili dhidi ya bondia Patrick Allotey, pambano ambalo lilipigwa tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Mwakinyo amepanda kwa nafasi moja kutoka nafasi ya 13 ambayo alikuwa nayo awali na sasa ambayo alikuwa nayo awali mwezi Mei, na sasa yuko nafasi ya 12 kwenye takwimu ambazo zimetoka za mwezi Juni. Mwakinyo ni bingwa wa WBO Africa baada ya kutwaa Januari mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia kutoka nchini Ghana, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kutetea taji lake la WBO Africa na akapata matokeo ya ushindi tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Licha ya kuto kuwekwa kwa matokeo yake kule BoxRec ya pambano lake dhidi ya Patrick Allotey, lakini Hassan Mwakinyo amesogea katika viwango kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Kwa sasa Hassan Mwakinyo kiuhalisia ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla mapambano 26 akiwa ameshinda mapambano 23 na kupoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Kwa hiyo tunasubiri kuona matokeo yakiingizwa kule BoxRec, tuone kwenye upande wa nyota na nafasi kidunia, lakini pia nafasi katika ardhi ya Tanzania, tuone atakuwa katika nafasi ya ngapi. Lakini kwa sasa Hassan Mwakinyo amebaki kuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 3 kidunia, anashika nafasi ya 43 kati ya mabondia 1750, na katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 31. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana rekodi kwenye bara la Afrika, kwa sababu kwenye uzito wa kati Hassan Mwakinyo bado kinara, anashika nafasi ya kwanza. Yes, huyo ndio Champez one time Hassan Mwakinyo akiwa amesogea nafasi moja kule WBO. Safari inazidi kunoga. Je, ulikuwa una neno gani kwa Hassan Mwakinyo baada ya kupata matokeo dhidi ya Patrick Allotey na kusogea kwenye nafasi moja kama ambavyo nimekujuza? Tukutane kwenye comment.
You cannot compare with Harmonize with fucking Kiduku. Yani ni vitu havifanani, umeelewa? Mtu anayekuja na proposal ya kwamba mnaweza kufanya kitu hata kama alikuwa na hamu ya kupigana na wewe, lakini mrudishe kwa jamii, sio sawa na wazo ambalo naitwa na promoter mpigane kwa sababu kuna crown. Mimi nafuga mbwa ambao kama nikiamua kuuza kila mtoto mmoja mwisho wa mwezi naweza nikanunua BMW 10 za kwenda mazoezini. Kwa hiyo sifikiri kama lilikuwa ni wazo sawa, na pia nafikiri management yake IQ yao ndogo. Laiti kama wangepropose hili pambano kama alivyopropose Makonde kwa namna fulani, pengine labda ningevutiwa, lakini sio kila mtu anapigana kari yake anataka piganie magari. Na hii ni ndo mbaya kwamba boxer anatengenezwa kwa mkubwa, lakini meneja wake anauza matairi ya pikipiki au magari. Hawezi kuwa na akili ya biashara kwa sababu yeye anafikiria hapa na yani anafikiria alipokaa na mwisho wa geti la kufunga kwenye duka lake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna haja ya kuwajibu watu kama hao wapumbavu visheti.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.